Karibu tena mtazamaji. Chama cha kutetea haki za wafanyikazi wa viwanda vya sukari nchini kimetoa makataa ya siku 7 kwa bodi ya usimamizi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia kilichoko katika kaunti ya Bungoma kuandaa mazungumzo na viongozi na wafanyakazi ili kusikiliza malalamishi yao. Wafanyakazi hawa wanateta kwamba hawajalipwa mishahara ya miezi 10 na hii ni kutopewa pia vifaa vya usalama kazini miongoni mwa matatizo mengine, anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shaban.
Wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia, kaunti ya Bungoma, wameandamana kushinikiza kulipwa kwa malimbikizi ya mishahara ya miezi 10. Wana maswali mengi bila majibu, lakini wana mapendekezo.
We must ask ourselves, what is the problem? If board is the problem, they must go. If the management their problem, they must go.
Kupitia viongozi wao, wafanyakazi hao wamesema bodi ya usimamizi wa kiwanda hicho kimewapuuza licha ya wao kujaribu kuandaa mazungumzo ya kutafuta suluhu. Kinachowatonesha kidonda ni kushuhudia kiwanda hicho kikiendelea kusagamiwa, huku wao wakihangaika na kuumia kwa kukosa mkate wa kila siku. Mwakilishi wa wafanyakazi anasema
Tumevumilia hapa Nzoia kiasi chenye saa zingine ukifikiria unaanza kutokwa na machozi. Mfanyikazi ya Nzoia ameumia hadi mwisho. Ni makosa wewe kulalamika haki yako. Wafanyikazi wa Nzoia hakuna mwanasiasa anawa inside. Shida ya mfanyakazi wa Nzoia ndiye inafanya ameamuka anasema enough is enough.
wafanyakazi hawa waliandamana wakiteta kupuuzwa, kukosa kupewa vifaa vya usalama kazini, kutopandishwa hadhi, kutishwa na kuwepo kwa mapendeleo katika ulipaji wa mishahara. Kwa sasa wanaandamana, wasipojibiwa.
I'm going to give a notice of 7 days. And within these 7 days, kama hatutakuwa tumeelewana, tafadhali sitawakuta kwa factory, niwakute nje. Hata kama inachukua mwezi, inachukua muda gani, ichukue, lakini lazima tupate haki yetu.
Usimamizi wa Nzoia Sugar umelaumiwa kwa utepetevu na uongozi mbaya, huku serikali ikiwa mbioni kubinafsisha mashirika ya umma. Hata hivyo, wafanyakazi hawa wanataka walipwe kikamilifu kabla ya hatua hii kusonga mbele. Laban Shaban, NTV.